15 mwezi Oktoba, jambo hili hawajalitolea ufafanuzi kabisa, pamoja na makubaliano na vyama ya Dodoma ya tarehe 11 mwezi Oktoba kwamba jambo hili lingetolewa ufafanuzi. Sasa kwa sababu hakuna muda vile vile, pamoja na kusubiri ufafanuzi wao, nitumie fursa hii, pamoja na kuwa tunajua mwongozo huo ni mbovu, mwongozo mbaya na wenye nia ovu na wenye nia mbaya, lazima tukabiliane nao vile vile. Sisi tumekushajiandaa kukabiliana nao, na nyenzo mojawapo ambayo tutaitumia kukabiliana nao hii nia haramu inayoendelea ni kutangaza hadharani kwamba jana tarehe 16 mwezi Oktoba tumeandika barua yenye kumbukumbu namba CHQ mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju TMSM mkwaju 19 mkwaju 58 mkwaju 17 ya tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2024. Barua hii tumeandika kwa wasimamizi wote wa uchaguzi. Kwa hiyo itasambazwa kwa wasimamizi wote na viongozi wetu huko. Nayo inasema, na tunaisema hadharani ili ujumbe huu ufike kwa ngazi zote na watu wote na wahusika wote. Ngazi ya tawi kuhusika na uteuzi na udhamini wa wagombea wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika barua hii tumeanza kwa kunukuu huo mwongozo ambao uko tunauona kabisa kwamba uko kinyume cha kanuni na unatoa masharti ya ziada, lakini tumeamua kunukuu kama ulivyo na tumeamua kuwataarifu rasmi wasimamizi wa uchaguzi na nanukuu hapa. Kwa barua hii napenda kuwajulisha rasmi kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 ibara ya 7.28 I na 7.2111 B, ngazi ya chini ya chama yenye mamlaka ya kuteua na kudhamini wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kamati za mitaa na vitongoji katika mamlaka ya serikali za mitaa ni ngazi ya tawi. Kwa hiyo sisi katika kukabiliana na huu udhalimu na nia ovu iliyoko kwenye waraka, tumeamua kwa nchi nzima ngazi itakayohusika na kudhamini wagombea wetu, kujaza zile fomu za wagombea kwenye udhamini wa wagombea ni ngazi ya tawi. Na barua hii pamoja na kuwaandikia wasimamizi wa uchaguzi, nakala ya barua hii, na hii nakala imetangulia mapema zaidi ili vile vile TAMISEMI nao waisambaze kwa wasimamizi. Nakala ya barua hii tumeipeleka kwa rais kwa taarifa, kwa sababu kwa sheria za nchi yetu waziri wa nchi ya ofisi ya rais TAMISEMI, kimsingi wizara ya TAMISEMI iko chini ya rais mwenyewe. Tumepeleka barua hii kwa rais, lakini tumepeleka nakala ya barua hii kwa waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI kwa taarifa, lakini vile vile kwa ufuatiliaji na usambazaji wa ngazi zinazohusika, watambue kwamba sisi ngazi yetu ni hiyo. Tumepeleka vile vile nakala ya barua hii kwa ngazi zetu za chama, makatibu wa chama, wakatibu wa kanda, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, makatibu wa majimbo, makatibu wa kata na makatibu wa matawi. Kwa kupitia mazungumzo na nyinyi, nitoe mwito tu kwa wadau wote kuzingatia hili na ngazi zetu za chama kuhakikisha kwamba zimepata barua hii na kuitumia kama nyenzo ya kukabiliana na hii nia ovu iliyoko. Tumepeleka vile vile, tumekopi nakala ya barua hii na tunatoa mwito kwa wasimamizi wote. Kwa kuwa tumenakili barua hii kwa wasimamizi wasaidizi, wasimamizi wahakikishe barua zinafika kwa wasimamizi wasaidizi wote, ili isitokee mgombea yoyote wa Chadema popote wakati wa kurudisha kwake fomu akiwa amedhaminiwa na ngazi ya tawi akaenguliwa kinyume na utaratibu, kinyume na katiba ya chama, kinyume na haki. Tunatarajia kwamba baada ya kuandika waraka huu Ngazi zote na mamlaka zote zinazohusika na uchaguzi zitazingatia kuwa wagombea wa Chadema watadhaminiwa na ngazi ya tawi. Na katika maeneo ambayo, kwa sababu tunatambua kwamba tuko vile vile ndani ya mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, na tuliuanza uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia mwaka jana na tunaendelea nao bado, yapo maeneo yanaendelea na michakato ya kiuchaguzi ya chama. Katika eneo lolote ambalo lina pengo kwenye ngazi ya tawi, katiba ya Chadema imeweka utaratibu kwamba ngazi ya tawi, ngazi ya kata sasa ambayo ni ngazi ya juu, inaweza kuunda kamati ya muda ya tawi pale kushughulika na masuala yote ambayo yanapaswa kushughulikiwa na uongozi wa kawaida uliochaguliwa kawaida kikatiba. Kwa hiyo kifungu hiki cha katiba ya chama kitumike popote kwingine ambapo pengine kutokana na michakato ya kiuchaguzi ambayo inaendelea ndani ya chama unaweza kuwa na pengo kwenye ngazi ya tawi, ili kuhakikisha kwamba mgombea yoyote popote katika eneo lolote la nchi hii, kwenye kijiji, kitongoji na mitaa, asikose haki yake ya kudhaminiwa na ngazi ya tawi na hatimaye kupata haki ya kugombea kwenye uchaguzi huu. Kwa hilo ni jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumza nanyi. Jambo la tatu, na kwa kweli sitaki kuzungumza mengi siku ya leo, nitaishia kwenye hili jambo la tatu, ni kauli iliyotolewa na waziri ya kusema kwamba kukiwa na matatizo huko kwenye vituo vya uandikishaji wa kupigia kura, mawakala wa chama na viongozi wa chama wanyamaze kimya tu, wasubirie mpaka zoezi la uandikishaji litakapomalizika, itakapofika hatua ya orodha kubandikwa kwenye kuta za matangazo na kuweka pingamizi, wasubiri kuweka pingamizi wakati huo. Kauli hii ya waziri ina nia ovu, na natoa mwito kwamba ipuuzwe na mawakala wetu, ipuuzwe na wananchi, ipuuzwe na viongozi. Kauli hii ya waziri imekuja baada ya umma kuanza kuanika vitendo vya uhalifu na udhalimu vinavyofanyika kwenye uandikishaji wa wapiga kura, ama kuandikisha watoto wadogo ambao hawajafikisha umri wa miaka 18, au kutoka kwenye vituo vya kuandikisha na kwenda kuanza kuandikisha watu mitaani, au kuruka kurasa za kuandikisha ili kwenda nyumbani kwenda kuandikisha watu wasiohusika ambao hawajaja kwenye vituo vya kujiandikisha, na hujuma nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa kwa sababu umma unaanika, mitandao ya kijamii inaanika, vyombo vya habari vinaanika, wanaachwa uchi hadharani kuhusu uovu wanaofanya. Sasa wanataka kuuminya uovu kwa kusema kwamba msianike tena haya matukio, mnyamaze kimya, msubirie baada ya hatua ya uandikishaji ili kuweka pingamizi. Umma msiingie kwenye huo mtego wa waziri wa kuficha uhalifu, wa kuficha udhalimu. Badala yake, vyombo vya habari muendelee kutimiza wajibu wenu wa kumulika matendo maovu ya udhalimu, ya uovu yanayofanyika kwenye uandikishaji wa kupiga kura. Mawakala wa vyama, mawakala wa Chadema waendelee kufuatilia taarifa za kila siku za uandikishaji. Viongozi wa Chadema waendelee kufuatilia yanayoendelea mitaani, na matukio yakijitokeza watimize wajibu wa kulalamika kwa wasimamizi wa vituo waandikishaji, kulalamika kwa wasimamizi wasaidizi, kulalamika kwa wasimamizi. Lakini malalamiko yasiishie tu kulalamika ndani kama alivyosema waziri, au kusubiri hatua ya pingamizi. Malalamiko hayo yawekwe hadharani mara moja, yawekwe hadharani hatua kwa hatua, ili kudhibiti vitendo hivi viovu. Na vitendo hivi viovu vinachangiwa na ukweli kwamba tarehe 8 mwezi Oktoba niliwaeleza kwamba walikuwa na nia ovu ya kutolifanya hili zoezi la uandikishaji kuwa lenye hamasa kubwa ya umma, na nikasema lazima jambo hili liwe la umma. Sasa walifanya hivyo, wamechelewa kuhamasisha umma na madhara yake, na kwa sababu ya historia ya uovu katika uchaguzi, chaguzi kutokuwa kuwa huru na haki, Mazingira ya wananchi kupata hofu, mwamko wa wananchi kwenda kujiandikisha ni mdogo, ni mdogo. Hata takwimu alizotoa waziri kwamba watu wamejiandikisha mpaka sasa asilimia 45 ya wapiga kura waliopaswa kujiandikisha ni takwimu za uongo. Waziri ametoa takwimu za uongo. Sasa kwa sababu waziri ameshatoa takwimu za uongo kwamba mwamko ni mkubwa, yani mpaka nusu ya zoezi la uandikishaji tayari asilimia 45, yani kama anasema tayari nusu ya wananchi wamekwisha jiandikisha. Sasa wameanza kutoa maelekezo huko chini ya kufanya kwamba kila wilaya, kila mkoa unataka ulifikia hilo lengo lililosemwa kabla hata halijafikiwa. Kwa kila mtu anahangaika huko wilayani. Sasa badala ya kuhangaika kwa kupeleka nguvu kwenye kutoa matangazo watu wajiandikishe, kwenye kuwashawishi watu waliokata tamaa na uchaguzi kwamba huko huru na haki, watu wenye hofu waamue kuacha shughuli zao waende kujiandikisha, wao mbinu ambao wameamua kuitumia sasa ni kupika madaftari ya kupigia kura, kupika kwa kuandikisha wanafunzi, kupika kwa kuruka orodha ili kwenda kuongeza majina.